Wa Lemooti na kupongeza sana. Najua shughuli zako ni nyingi sana, lakini kwa muda huu mpaka umefika Lemooti, kwa kweli umedhamiria kabisa kwamba lazima nisalimie wananchi wa Lemooti na wazee kwa ujumla wao. Bahati nzuri ile kikundi wazee wote wako hapa, wamekuja nao kwa kukusubiri, wananchi wamekuja kwa kukusubiri, na wananchi wa Lemooti wanakupenda kweli kweli, na anakupenda, na tutakufikishia salamu kwamba tutakupenda kweli, na ahadi zetu zote lazima ifikie, kwa sababu tukimuminya maneno kwamba kipindi hichi tulioko sasa hivi tunaelekea kwenye swala la siasa, lakini kuhakikishie ndani ya wananchi wa Lemooti kwamba tuko sawa sawa.
Piga makofi kwa ajili ya Mheshimiwa Fred Lowassa.
Na niseme hivyo ili mtu mwingine kidogo ambaye anategemea Lemooti naye asamirie kwamba kwa tiripu hii tunaelekea kwa Lowassa.
Kura zote ni kwa Fred Lowassa. Makofi mengi.
Kwa hiyo nihakikishieni kabisa, na jana nilikuwa kwenye kikao hapa, na siwezi kwa kutoa uongo na siwezi kwa mnafiki, lazima niseme ukweli, na ukweli inasemekana kwa Mwenyezi Mungu na itakuwa hivyo.
Enyota.
Niko na rafiki yangu Edward Lenano, msaidizi wa mbunge. Tuko na marafiki zangu wengi, lakini nikitaja kwa moja moja na muda yenyewe umeenda mbali, nadhani itakuwa sio sawa. Niombe nitambulishe shirika la, japo sijajua majina nne, ametupa sita, lakini mashine nne ndio amesemekana iko tayari, na ni sehemu yetu pia ya kusemea kwa wananchi, kwa sababu mbunge akisema hizo mashine afiki hapa, ana sababu na anaweza akasimamisha. Kwa hiyo nao ni sehemu ya kuchochea ifike salama. Hii shirika amesema hajawahi kufanya kazi Monduli, lakini kwa awamu hii wameanzia Lemooti kama Mzee Toima. Mzee Toima ameanzia Lemooti, ikawa njia ya kupita kwenda Monduli, na Monduli sasa hivi imetambaa kote, na anahakikisha na hawa, na bahati nzuri tutawapa nafasi kwa ridhaa yako, na waseme ni shirika, kwa sababu najua sisi wengine kutamka mashirika inaweza katuenda kwenye kichwa, sisi tukaribu majina ya mashirika wote.
Ndugu mgeni rasmi, kikundi chetu cha Ilaramata tumekusudia kuwa na mradi wa ng'ombe 50, lakini hadi hivi sasa tunao ng'ombe 7 na kiasi cha fedha shilingi 500,000. Ndugu mgeni rasmi, penye mazuri hapakosi kuwa na changamoto, ambapo kikundi cha Ilaramata tunayo changamoto ya ukosefu wa mtaji wa kuboresha mradi, elimu juu ya unenepeshaji na upatikanaji wa masoko. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali ombi letu la kufika katika kijiji cha Lemooti. Mbali na kwamba unayo shughuli nyingi za kufanya za kimaendeleo ndani ya jimbo letu la Monduli, hivyo kwa heshima kubwa na taazima tunakuomba uweze kutuendeshea harambee hii, utuendeshee harambee hii. Asante sana, naomba kuwasilisha.
Mlopo hapa, kwenye viti wa vitongoji, malegwanani, wakina mama, wananchi wenzangu wa Lemooti na Monduli, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Wakina mama wa vikundi na vijana wote na wazee mlotupokea leo, kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, asanteni sana, mbarikiwe na Mungu sana. Mimi na kwaya za Lemooti ni kama nimelogewa hivi kwa sababu tulikwenda kwenye sherehe ya Mzee Toima tukakutana pale na Isaya, kwaya zikawa zinashindanishwa wakaja Wasimanjiro wengi na wa sehemu zingine nyingi sana, lakini kwaya Lemooti ndio ilikuwa kidedea. Kwa hiyo na mimi nikarudi nyumbani Ngarash, nikawaambia tukiwa tuna shughuli yoyote ile, hata kama tunabariki mbuzi tumesema tuna shughuli yoyote kwenye boma yetu, lazima kwaya Lemooti ije. Asante. Na niwashukuru kwaya Lemooti, hamjawahi kutuangusha boma yetu.
Nikushukuru tena mlezi wao ndugu yangu kaka yangu Isaya. Hata juzi Jumapili wakati tunakumbuka mwaka mmoja wa mzee, kwa kweli mlitufariji sana na kanisani watu walifurahi sana. Mbarikiwe sana sana kutoka moyoni, asanteni sana. Mimi nimekuja kwa ajili ya shughuli ya wazee. Jamani, jamii hii ya Kimasai ina wazee wa kimila ambao taratibu zao na sheria zao na kanuni zao zinaheshimika duniani popote pale. Kila siku tunapopata hawa wazee wanapokaa kwenye vikao na popote pale ambako tunaweza tukapata mate yao, tuheshimu sana malaigwanani wetu sana sana. Walisema watu kwamba ndio jamii pekee ambayo kuna kesi ya mauaji, lakini polisi wanaambiwa acha, watu waenda kukaa, wazee wanakubaliana, kesi inaisha. Ni jamii ya heshima kubwa sana. Lakini pia kwa sababu niko Lemooti, mkumbuke kitu kimoja. Najua ndugu yangu Isaya ni mpiganaji mkubwa sana wa malisho. Na sifa kubwa Lemooti, tunasema hapa hakuna kilimo. Hapa mnahangaika na kulinda malisho kwa heshima kubwa sana. Ndio maana pia naendelea kusisitiza kwamba wazee wetu, viongozi wetu wa mila Malaigwanani, wametusaidia kwa busara zao kulinda ardhi yetu ya jamii ya kifugaji bila karatasi kwa miaka mingi sana. Wametusaidia kulinda ardhi yetu na saa nyingine bila karatasi kwa miaka mingi sana. Ni busara za wazee Malaigwanani wetu, tunawaheshimu sana. Kwa hiyo ndugu yangu Isaya, tunakuja Lemooti na wewe niseme kwa wilaya yetu ya Monduli, wewe ndio kinara wa malisho kwa Monduli yetu. Tulipata changamoto na taharuki kubwa ya kuhusu fidia hapa ya jeshi, na bahati mbaya watu wengine wakakosa busara kidogo, kukawa kuna maneno ambayo sio mazuri, lakini tukavuta subira, tukawasiliana na mamlaka, na niseme kutoka moyoni wala bila kuona aibu, Mama Samia anatupenda Monduli sana. Siwezi kusema maneno yote, lakini kila jambo ambalo nimefanikiwa kwenda kumwomba tunapata kwa heshima kubwa sana. Jambo la fidia ilikuwa linaharibu miundombinu yote ya malisho ya wilaya yetu ya Monduli. Nilikwenda nikaliwasilisha, nikaambiwa waziri anakuja, na mheshimiwa waziri tukakutana Dodoma, akaniahidi anakuja. Lakini wakati aniahidi nakuja, sikujua nakuja kutoa majibu gani. Kuna mimi bado nilikuwa na wasiwasi. Lakini nilisema kama helikopta ya jeshi inakuja kutoa Monduli, lazima majibu yatakuwa sio mabaya. Lakini natoa ushuhuda, siku hiyo niliamka nyumbani asubuhi saa 1, kwa sababu najua jambo hili ni kubwa na litagusa hisia za wana Monduli kwa miaka na miaka. Niliamka asubuhi saa 1, nikanywa chai, nilikuwa mwenyewe, mke wangu alikuwa Dar es Salaam. Nikafanya sala yangu ambayo Mungu anajua, kumwomba niongoze kwa siku hiyo. Nikakaa nikaona muda uendi, nikaenda ofisini. Kafika ofisini, kila nikiona simu naona inanisumbua, maana siku sijui itaenda vipi. Lakini nikaona simu ya ndugu yangu Isaya. Sijui kwa nini, lakini nikahisi huyu leo mimi huyu atanipa nguvu ya kwenda kupambana. Nikapokea ile simu, akaniambia ndugu yangu uko wapi? Nikamwambia niko ofisini hapa na kunywa kahawa. Na kweli nakunywa kahawa, nataka kushusha pressure, lakini sijui kama ndio nashusha au inapandisha. Kwa hiyo nilikuwa ofisini na kunywa kahawa. Kwa akaja ndugu yangu, Tukapiga maneno. Kaambia bwana tunakwenda kwenye mkutano. Sasa kusema alioniambia, lakini alinitia moyo sana. Ndugu yangu nakushukuru sana. Akatoa kauli nzuri na maneno mazuri sana. Na maneno mazuri sana. Tunaombea na tuendelea kufuatilia maneno yale ya busara kuhusu ardhi yetu iendelee kuwa ya mafunzo na ya malisho, tuipate kwa karatasi. Kuhusu ardhi yetu iendelee kuwa mafunzo na malisho, tupate yale mambo kwa maandishi ili watu wetu waendelee kuwa na amani kabisa. Kwa hiyo niwashukuru sana Wanalemooti wote kwa sala zenu, tuendelee kuombeana. Hizi nafasi ni Mungu anatoa, na Mungu akitoa, wewe mwenyewe kibinadamu hauwezi kufanya mwenyewe. Unahitaji wenzako ambao wana nia njema, ambao wana nia njema. Nasema hivi sio kwa sababu Isaya yuko hapa. Sasa hivi ni tajiri ambaye angeweza kuishi zake Arusha na asihangaike sana na mambo ya hapa. Lakini anavyopigania mambo ya malisho ya Monduli na Lemooti, unaona ni mambo anatoa moyoni, kutoka moyoni kabisa. Kwa jamani, tuendelee kuombeana tupate viongozi wa namna hiyo ili tuendelee kusaidiana. Kwamba tunafanya harambee ya kuwachangia wazee wetu ng'ombe. Mimi naamini hii ni ishara ya upendo tu, kwa sababu wazee wenyewe ni wapana na ni wakubwa. Mheshimiwa diwani hapa na Isaya mngeamua hizo ng'ombe 70 dakika moja kabisa. Kwa nadhani mmetuita kwa ajili ya upendo tu. Basi kabla mimi sijasema chochote, wale ambao tumefuatana nao basi naomba tu waje waseme neno lolote. Nitaanza kwa kumsumbua kwanza koko wangu Makalaini, angalau useme neno la harambee. Nimemshtua kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Wazee hoye! Mjue bila wazee hamtaweza kuishi. Ukigombana na mke wako tu unaenda kumtafuta mzee. Kwa hiyo tuendelee kuwatunza hao wazee. Sijui ni nani nitamtumia diwani, nitatuma 50,000 kwa niaba ya wazee. Nikipita kwenye gari.
Niwapongezeni kata Lemooti kwa kuanzisha jambo hili la kukumbuka wazee. Mheshimiwa diwani ameelezea vizuri kwamba sera ya serikali inakumbuka wakina mama, inakumbuka vijana, inakumbuka walemavu, lakini wazee hawapo kwenye utaratibu huo. Na ni kweli, na wazee wakikosa shughuli za kujishughulisha ndivyo ambavyo magonjwa yananyemelea haraka zaidi. Kwa hiyo ni kweli ni jambo ambalo ni muhimu tuangalie serikali inaliangalia vipi, kwa sababu wazee umri unazidi kwenda, sisi tukikosa shughuli za kujituma kila siku magonjwa ni mengi sana. Kwa hiyo hongereni kata Lemooti kwa kuanzisha jambo hili, hongereni kijiji kwa Lemooti kwa kuwafanyia wazee wetu hili. Lakini wakati tunasubiri serikali ifanye maamuzi yote, nadhani watu wengine wa Monduli, kata zingine na vijiji vingine tunaweza kuanza kuiga kwa kuangalia wamefanya nini wenzetu hapa. Leo tuna wenye viti, viongozi wa vijiji hapa wengi sana, mko hapa na vitongoji. Nadhani ni somo tujichukue, twende tukashauriane na wenzetu, tuone tunawasaidia vipi wazee. Ndugu yangu mwenyekiti wa kijiji, hili jambo ni jema, umelianza. Wewe unatushika mkono na mengi kila siku. Leo tunaanza, sio mwisho. Na shughuli kwa kweli zipo nyingi. Kwa hiyo mimi nitakushika mkono, atakupatia bangu mdogo Godi. Mimi leo nakushika mkono kwa shilingi milioni 2.
Wake kila mtu kwa nafasi yake. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Alivyosema mwenyekiti wa wazazi kata, alivyosema tulianzisha wazazi kata, ilikuwa sio kweli sana, kwa sababu alianzisha miradi ni diwani wa kata Ikatufikia baadaye tukaja kuomba msaada kwa kupitia watu wengine. 80% tumechangia sisi. Mimi nimeshachangiaga wazee karibu mbuzi 20. Mimi peke yangu, na leo nimekuunga mkono hapo, nimeona, na bado niko tayari popote kuunga wazee mkono au mtu yoyote mwenye hitaji la nguvu zaidi. Kwa hiyo niseme mbunge, nikushukuru sana kwa niaba ya wananchi wa Lemooti. Nenda lala usingizi kwamba Lemooti tuko salama, tunatetea nafasi yako kwa sababu tumesema hivyo na tutaendelea kusema hivyo. Na kwa nini nasema hivyo mbele ya majukwaa? Ili ile nani ipungue kidogo, ile ushabiki kwanza kila mtu anakutembelea hivi, ijulikane kwamba tumekuwa dira yetu ni hii, ili wengine sasa atupe nafasi tupambane, ili sasa ili shughuli ipungue. Na bahati nzuri tunasemaga ukweli na hatumumunyi tena maneno, tutaungana. Tumekubaliana siku ile pale na tuko tayari kuendelea na safari yako kwa miaka 5 tena.
Leo ilikuwa kazi ya kuwasaidia wazee kuweza kupata ng'ombe 50, lakini wazee wetu tayari walikuwa na ng'ombe 7 ambazo walipata kutokana na ule mradi wa mbuzi ambao walikuwa wameanzisha. Kwa niwapongeze viongozi wote walioshiriki kuanzisha ule mradi wa mbuzi ambao umezaa zile ng'ombe 7 kwa wazee wetu. Hongereni sana. Harambee yetu tumeifanya kwa haraka na tumekuwa wachache, lakini tunamshukuru Mungu imekuwa ya mafanikio makubwa sana. Kwa taarifa ambayo nimekabidhiwa hapa mbele yangu, harambee yetu ya leo tumefanikiwa kupata mbuzi 16, ndama mmoja na jumla ya fedha zilizochangishwa leo ni shilingi 4,656,500. Shilingi 4,656,500. Fedha hizi shilingi 800,000 zikiwa ni ahadi na shilingi 3,856,500 zikiwa ni fedha taslimu.